Wakati nchi ya Guinea imeshuhudia mapinduzi yaliyotokea katika nchi hiyo, nchi ya Sudan imefanikiwa kudhibiti mapinduzi. Katika taarifa fupi iliyoitoa kwenye televisheni ya taifa mapema leo Jumanne, jeshi limesema hali imedhibitiwa. Mwandishi wa Reuters mjini Khartoum anaarifu kuwa hali katika mitaa ya mji huo mkuu wa Sudani ni shwari, huku watu wakiendelea na majukumu yao. Jaribio hilo la mapinduzi linadhihirisha ugumu ambao serikali inapitia katika kuijenga upya Sudani toka kuangushwa kwa Rais al-Bashir mwaka 2019. Imefanikiwa kupata ahueni ya madeni kutoka mataifa magharibi na kuchukua hatua ya kurejesha uhusiano na Israel. Hata inakabiliwa na upinzani kutoka kwa wafuasi watiifu wa al-Bashir ambaye yuko gerezani akikabiliwa na mashtaka kadhaa. Msemaji wa serikali Hamza Balal amesema kuwa mabaki ya wafuasi wa utawala wa Bashir wameshiriki katika jaribio hilo. Msemaji huyu aliyenukuliwa na mashirika habari ya kimataifa anasema wapangaji wa mapinduzi hao walijaribu kuteka redio ya serikali na kutaka kuidhibiti huko Omdurman, ng'ambo ya mto Nile kutoka mji mkuu Khartoum. Aliwathibitishia wananchi kwa kusema, tunawahakikishia wananchi wa Sudani kwamba hali imedhibitiwa na wale waliopanga jaribio hilo ambao ni raia na wanajeshi wamekamatwa na wanahojiwa, alimalizia. Mapema leo hii, shuhuda mmoja ameambia Reuters kuwa kikosi cha askari watiifu wa baraza linaloongoza walitumia vifaru kufunga daraja katika mto Nile linalounganisha Khartoum na Omdurman. Baraza la utawala linaunda serikali hiyo ya umoja kati ya jeshi na raia, ambapo uchaguzi wa kidemokrasia unatarajiwa kufanyika mwaka 2024. Coleta Raymond, Furaha TV.